Baada ya kuona aina za uwekezaji, sasa tuangalie faida za uwekezaji. Nchi nyingi hasa zinazoendelea, lakini pia hata ambazo zimeendelea, utasikia zinapambana kwa ajili ya kuvutia uwekezaji kwenye nchi zao. Sasa utajiuliza kwa nini? Sababu kubwa ni kwamba uwekezaji una faida nyingi. Sababu ya kwanza ni kwamba uwekezaji ndio unasababisha ukuaji wa uchumi, kwa sababu tunapotafuta kucalculate ukuaji wa uchumi, mojawapo ya kiashiria cha ukuaji wa uchumi ni namna uwekezaji unavyokuwa kwenye nchi. Kwa hiyo kuna kanuni ya namna ya kutafuta ukuaji wa uchumi. Katika hiyo kanuni, uwekezaji ni mojawapo ya kigezo ambacho kinatumika kuangalia ukuaji wa uchumi. Hiyo ni mojawapo, lakini faida ya pili ni kwamba uwekezaji ndio unaleta ajira, unasaidia kuleta ajira kwenye nchi. Inaweza kuwa ni uwekezaji wa ndani au wa nje, lakini kupitia uwekezaji ndio ajira zinatengenezwa. Lakini pia sio ajira tu, lakini pia ujuzi unatengenezwa kupitia masuala ya uwekezaji. Lakini pia uwekezaji ndio unasababisha teknolojia kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kutengenezeka. Kwa mfano, wenzetu wanatengeneza, wana ujuzi fulani wa kuzalisha bidhaa au huduma fulani. Kupitia uwekezaji ule ujuzi ndio unaweza ukaletwa kwenye nchi kama ya Tanzania. Lakini pia kupitia uwekezaji ndio unachochea maendeleo ya miundombinu. Kwa mfano, kuna mradi wa madini umegunduliwa sehemu, kupitia kwa sababu ya umuhimu wa huo mradi, wakati mwingine serikali inalazimika kujenga miundombinu ya barabara kuelekea kwenye huo mradi husika. Kwa hiyo utakuta kwamba sasa na wananchi wanapata miundombinu ya barabara kutokana na ujenzi wa miundombinu husika kuelekea kwenye miradi ya uwekezaji. Lakini pia serikali kwa ujumla wake, kwa ajili ya kurahisisha usafirishaji wa bidhaa kutoka eneo moja mpaka jingine, inajikita zaidi katika kutengeneza miundombinu ili kusaidia bidhaa, uwekezaji ambao umefanyika kwenye viwanda au kilimo vijijini. Kwa hiyo uwekezaji unachochea pia miundombinu, ujenzi wa miundombinu. Lakini pia kufikia uwekezaji unasaidia sana nchi kuwa na uchumi ambao ni mchanganyiko, kwa maana ya unakuwa na uchumi ambao hautegemei aina moja ya sekta. Mwingine atakuja atasema anataka kuwekeza kwenye kilimo, mwingine atasema anawekeza madini, mwingine atawekeza utalii. Kwa hiyo inasaidia kuwa na uchumi ambao hautegemei sekta moja. Lakini pia tukumbuke pia uwekezaji, kupitia uwekezaji uzalishaji wa bidhaa ndio unasaidia kupata fedha za kigeni, kwa sababu tutauza bidhaa nje na nchi inaweza kupata fedha za kigeni ambazo ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi. Lakini pia kupitia uwekezaji, wakija wawekezaji wakubwa watasaidia sana soko la ndani, wawekezaji hasa amini wafanyabiashara wadogo ambao wanaweza kupata kazi ya kusupply au kuwauzia wawekezaji wakubwa rasilimali, malighafi, wanaweza kupata kazi za kusafirisha bidhaa. Kwa hiyo kuwepo kwa uwekezaji unachangia sana kwenye msukumo wa uchumi wa ndani. Lakini pia kupitia uwekezaji, lakini pia serikali inapata mapato ya kutosha, mapato mengi zaidi kwa kupitia uwekezaji, kwa sababu kodi mbalimbali zitachajiwa kwenye uwekezaji. Lakini pia tukumbuke kupitia uwekezaji pia ndiyo sekta ya fedha inakuwa, kwa sababu inaweza ikatoa mikopo na ikapata faida pia sekta ya fedha. Lakini pia kuna mazingira fulani ya kufanya biashara katika nchi. Kadiri wawekezaji wanavyoongezeka, basi mazingira nayo yanaboreshwa ya uwekezaji. Lakini pia uwekezaji unasababisha tunapunguza kutegemea bidhaa kutoka nje. Kama bidhaa ambazo hatuzalishi wenyewe tulikuwa tunanunua kutoka nje. Sasa mtu akija kuwekeza, kwa mfano kiwanda cha mbolea, tunapunguza utegemezi wa kuagiza mbolea kutoka nje. Lakini faida nyingine, bei ya bidhaa katika hali ya kawaida inatakiwa ishuke, kwa sababu Inakuwa inazalishwa nchini, japo inaweza siwe moja kwa moja. Kuna sababu nyingi zinatakiwa ziwe zimefanyika ili bidhaa iweze kuwa bei ndogo, lakini kinadharia inatakiwa bidhaa ikizalishwa karibu na soko iwe bei nafuu kuliko ile ambayo inatoka mbali. Lakini kuna faida nyingi nyingine ni kwa mfano kujitosheleza kwa mahitaji kiujumla wake, mahitaji ambayo tungeweza kuagiza kutoka nje, lakini tunajitosheleza kwa kutumia viwanda vyetu ambavyo tutazalisha nchini. Hizi ni faida chache tu, lakini faida ziko nyingi za uwekezaji. Kwa hiyo kwa ufupi niseme tu uwekezaji ni jambo muhimu sana kwa nchi, na uwekezaji unaweza kuwa ni wa ndani, Watanzania wanawekeza, lakini pia wanaweza kuwa ni wawekezaji wa nje.